Kiru, kesho ndo Krismasi yenyewe sasa. Hehe. Sasa hapa nimekutoa out tuanze kuangalia kutesti mitambo kama hivi kesho tutaiweza kweli ama tuishie leo leo. Sasa ngoja tuite waiter hapa tuanze kuagiza na uanze wewe kuagiza kwanza nisikilizie mitambo inaendaje.
Huyu mwanaume akichaga vipi? Kusikiliza mitambo hiyo ndo wapi tena? Mbona sijaisikia? Eh? Jamani, tusikilizie mitambo mpaka kutoana out. Hebu ngoja bwana, yeye waiter aje na tusikilize bwana.
God have mercy upon us.
Haya mambo ya kwambia ndo test mitambo ndo nini? Kesho ndo Christmas na kwambia na kesho ndo siku yenyewe kutaradadi. Mimi nakushangaa unavyoniambia test mitambo. Haya, ngoja tuone. Karibuni jamani kwa restaurant yetu nzuri jamani, natamani kuwahudumia. Jamani, karibuni wasikilize. Haya dada, naomba uniletee vodka, alafu pia naomba uniletee makange ya kuku, alafu wakati huo nataka mbuzi choma. Kama unaweza kuniletea kilo 1 itapendeza zaidi. Alafu nataka chipsi sahani mbili, lakini pia ukiwezekana kwenye hiyo vodka sasa uletee na kinywaji chepesi hapo, uangalie ulete soda kama tatu hivi,
Wetin be this? Wetin be this?
I'm very stupid.
maana nitazichanganyia kati na kunywa mwisho kabisa nikimaliza kula hizo.
I'm very foolish.
Sasa wakati unaenda kuleta hivyo vitu vingine, naomba uniletee savana, nianze kuanza kabisa kushushia hapa savana 4, wakati huo unaenda kuandaa hivyo vyakula, sawa?
Kiru, Yesu na Maria. Alafu wewe waiter mbona unakimbia kimbia unapeleka wapi hilo komwe lako? Unakimbiza tu kwenda kipepe mnyegezo yako tu unaenda kuchukua hivyo vitu ulivyoagizwa. Hivi wewe hata ujiongeze kwamba hivi huyu mtu ameagiza vitu gani hivyo? Amekuwa ni nguruwe anataka kula vyote hivyo ghafla kama vile ni mwehu. Hebu acha kukimbiza komwe lako huko ndani kwenda kuviandaa tu unataka kuleta ulete nini? Njoo kwanza hapa unisikilize mimi sasa ninachokutaka kukwambia. Achana na huyu mwehu anajiagizia agizia hapa. Kwanza simama hapa kwanza nimpe vyake alafu ni ndio nikuagize vizuri.
Jamani wazizi wangu.
Azizi wangu ya nyokwe, eti unaagiza agiza tu vitu ovyo ovyo. Yaani hivyo una akili timamu kweli wewe? Nimekuleta hapa ili uje unani uanzishe mtaji wa kwanza kupika na wewe nani hiyo nini ulioagiza hapo nini ni unaita nini ni makanga sijui makenge sijui manini umesema. He, utajua mwenyewe ulichokisema sijui ni makenge sijui ni makanga sijui ni manini nini hayo ulioagiza hapo. Alafu eti unataja eti savana. Unashushia savana nne. He, umekuwa ni tembo wewe. Haya, achana na hiyo. Umeagiza tena hiyo nini ya kwanza ni Keivante au ni kitu gani hicho ulichoagiza cha kwanza cha ni nini cha kwanza ulichokitaja alafu ndo ukasema kiwe cha mwisho cha kwanza kuna nini na soda tatu. Sijaiona mwanamke kama wewe. Yaani ndo unasema eti kesho Christmas eti leo. Yaani nilikuwa nataka tu starter ili nikujue. Kwanza hata hapa tuagizi tena. Naondoka zangu hakuna kitu chochote nakiagiza hapa. Unataka uniharibie bajeti yangu kwa siku moja leo leo. Yaani ha? Hiyo si ni bajeti ya mwezi mzima.
Ewe kaka jamani, mbona vitu vya bei rahisi sana hivyo? Jamani, mwezi mzima ndio hiyo hela tu aliagiza hivyo. Jamani, mbona ameagiza vitu vichache sana?
Wakipunyuli mabwinyo hebu fuata mambo yako. Achana na haya mambo hayakuhusu tena. Kwanza hapa nimeshakwambia hatuagizi tena. Sasa nini kinachoendelea kukusimamisha? Mimi nijua tayari ushaingia huko ndani. Kama umeweza kusikiliza maongezi yetu hapa sasa hayo maswala tena kuweza kuniambia sijui jambo la mwezi mzima au jambo la wiki au jambo la siku hili na kuhusu nini eh? Hili ni jambo letu mimi na huyu mpenzi wangu. Tena mpenzi mwenyewe tushaachana hapa hapa. Sawa? Yaani ndio hiyo na yeye nakupa taarifa. Hapa ndo penzi limeshaishia hapa. Hakuna cha kesho Krismasi wala nini. Kesho natulia zangu nyumbani najifungia ndani. Tena nishaona tayari bajeti zangu zinaweza zikaisha ghafla. Yaani hiyo ni bajeti ya mwezi ambayo ningeweza hata kutulia mwezi mzima na nisifanye kazi na nikala. Sasa wewe unataka kuingilia nini? Haya, peleka pepe mnyegezo chako ndani huko na nisikuone hapa. Hatutaki kuagiza tena. Au kama vipi? Haya, nenda naye katuletea ugali na maharage. Kama vipo leta. Kama hamna achana navyo.
Sili ugali na maharage mimi.
Acha usile, kwani mimi ni babako nikubembeleze? Wewe mama mbwinyo nini?
God have mercy upon us.
Hebu muangalie na sura yake ilivyomparama. Yaani wewe ulizani kwamba nitaanza kubembeleza hapa nikwambie eti kula, kula, kula mama kula. Na nani akwambie mimi ni babako mzazi? Nenda nyumbani kwenu kwa kabembelezo. Kwanza nyumbani kwenu inawezekana hata kula ni kwa shida kweli kweli. Unakuja hapa kuagizia vitu utazani ndo umeviona hapa kwa mara ya kwanza tangia uzaliwe. Je, pita hata bao ukaona watu wanatengeneza mbuzi au ukaona makange sijui makanga sijui manini hayo uliotaja hapa. Eh? Ndio leo umeanza kuyaonea kwangu. Tena nikitoka hapa sitaki hata unitumie text ya kusema eti nimekumisi. Sijui nakuhitaji nikuone. Sitaki hata tuonane tena. Na penzi limefia hapa hapa. Mwalikigigo ni nyota ya misukule na vibwengo pamoja na utapia mlo.
I'm very stupid. I'm very foolish.
God have mercy upon us.
Huko naruta chobia. Haya, agiza chochote unachotaka. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukufanya uwe uenjoy. Sasa sitaki uanze kunitia aibu. Nataka uagize chochote ili nianze kulipa.
God have mercy upon us.
Maana nina haraka kidogo, maana nina vikao. Sasa nimekutoa tu out mara moja uagize kitu. Tule faster tuondoke. Haya, ita waiter akusikilize.
Wait, naomba savana 2.
Savana ngapi? Hivi wewe una akili timamu? Yaani kweli nimekwambia agiza chochote, wewe unakuja kuagiza savana mbili. Yaani kweli nimeamini ukitoka na machikini, kweli kudeti na machikini ni ujinga. Sasa nimekwambia agiza chochote, wewe unaagiza savana mbili. Hey, kabla hujafika mbali, hebu sikiliza kwanza oda yangu. Achana na huyu machikini. Huyu machikini hajui kuagiza. Sasa sikiliza nikuagize.
Nenda kalete baketi mbili. Lakini leta baketi nne, nyingine atabeba. Alafu mletee mbuzi nusu. Hapana, leta mbuzi kilo 2, nyingine akibakiza atabeba. Alafu mlete na makange, yeye atakula atajua mwenyewe, nyingine utamfungia atabeba. Alafu ukienda angalia pia kama una kinywaji kingine ambacho ni cha bei ghali, we leta, sisi tukinywa kama tutashindwa, vingine atabeba ye mwenyewe. Machikini ni lazima ale mpaka avimbiwe. Jana nimetoka kuagiza Range Rover tatu. Moja ni ya kubeba watoto kupeleka shule, alafu nyingine ni ya kubebea vitu kutoka sokoni, nyanya, vitunguu pamoja na vitu mazaga mazaga ya kupika huko jikoni kwa wiki tatu. Alafu nyingine moja ni ya dharura ambayo yeye atakuwa anaendesha houseboy ikitokea dharura pale nyumbani, yeye ni ya kumtumia haraka haraka kwenda kuchukulia vitu huko na huko. Alafu nakuja na wewe hapa Machikini unataka kunitia aibu. Hivi unajua mimi gari yangu inayoniendesha mimi ni nini? Mimi naendeshwa na Benzi. Alafu wewe unakuja kuniambia eti unaagiza Savana mbili. Yaani Machikini ni mjinga.
Basi baby nisamehe, sirudii tena, lakini niko pia na shida na 200,000, nataka nitume nyumbani, wazazi wamenilalamikia hawana hela.
God have mercy upon us.
Babe, naomba unisaidie 200,000 tu.
Joma we jonkaiwe baoshojo. Kweli Machikini ni mjinga na ujinga uweze kumuisha. Sasa nimetoka kukuambia agiza chochote unachotaka, umeagiza Savana mbili. Alafu sasa hivi tena unarudia tena ujinga ule ule. Unaniambia nikupe 200,000. Sasa 200,000 mimi hiyo hela si ni ya vocha. Sasa unaniombaje 200,000? Ah, Machikini ni mjinga. Haya, mimi nitakupa milioni 5 uwatumie wazazi wako. Alafu unataka niwatumie ama nitawatumia milioni 10, alafu nitakupa na gari ya kupelekea. Nitakupa Range Rover moja iwapelekee huko kwenu unakotaka kwenda. Alafu au ni kuunganisha na matarumbeta. Yaani ikiwa pesa inapelekwa milioni 10 inasindikizwa na matarumbeta nyuma wanaimba. Maana Machikini ni mjinga. Uona unaomba 200,000, 200,000 mimi ni vocha. Ah, Machikini sitoki naye tena. Na hapa hapa penzi limekufa. Sitaki tena ujinga mimi. Kesho ni Krismasi natoka na tajiri mwenzangu. Sitaki tena.